Mimi naitwa Bashir Muhoja, msimamizi wa uchaguzi katika manispaa ya Songea. Ili niwapa habari ambayo mtatusaidia kuifikisha kwa wananchi wa manispaa ya Songea, ikiwa ni taarifa ya maandalizi. Mpaka sasa tumebakiza siku kama tatu tu hivi tuingie kwenye siku tatu nne kuingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo wananchi wa manispaa ya Songea watawachagua wenye viti wa mitaa katika mitaa 94, lakini pia watawachagua wajumbe wale wa kundi mchanganyiko pamoja na kundi maalum la wanawake. Mpaka sasa naweza nikasema kwanza niwashukuru sana nyinyi waandishi wa habari kwa msaada mkubwa ambao mmetupa tangu tumeanza zoezi hili kupasha habari mbalimbali kwa hatua mbalimbali, ikiwa ni hatua za uandikishaji ambapo mlitusaidia sana na kufanikiwa kwenye mkoa wetu tuliongoza manispaa kwa kuandikisha wananchi 186,000 ambao kwa kweli ni idadi kubwa, ikiwa ni asilimia 106 ya makadirio ambayo tulikuwa tumetarajia. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa hilo, kwa sababu redio zenu lakini mitandao yenu ilitumika ipasavyo katika kipindi hicho. Lakini pia mmeshiriki katika kipindi cha wagombea walivyoanza kuchukua fomu mbalimbali. Mmetusaidia sana kupasha habari kwamba ni kipindi sasa cha kuchukua, vyama mbalimbali vimejitokeza kwa manispaa yetu ya Songea. Kuna CCM, Chadema, TLP, UMD, Agatadea, UDP, CUF, vyote hivi vimejitokeza kwa maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana sana. Lakini mmeendelea pia kupasha habari katika kipindi hiki cha kampeni. Tuna hali ya utulivu mkubwa sana kwenye kampeni. Unapokuwa na idadi isiyopungua vyama 7 katika kipindi cha siku 7, uviratibu kwenye ratiba ya kampeni na viweze kwenda na kujinadi kwenye maeneo mbalimbali bila kuwa na mgongano na bila kuwa na msuguano, sio jambo dogo. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia na kuwashukuru viongozi wa vyama vya siasa kwamba vikao vyetu tulivyokaa kuongea na kujadiliana na kuridhiana na kuachiana maeneo, siku ni chache sana, kuzigawa huwa sio rahisi sana. Kila mtu anataka afike kila kona ya mtaa, lakini maridhiano tuliyofanya kwenye vikao vyetu yametufanya kwa kweli tuwe tuna utulivu mpaka sasa, ikiwa ni kampeni zinaendelea na vyama mbalimbali, sina taarifa yote mbaya zaidi tu ya mambo yakitokea machache, tunakaa mezani tunayasuluhisha na maisha yanaendelea. Kwa hiyo nawashukuru sana viongozi wa vyama vya siasa na ninawasihi waendelee kuwa wavumilivu katika kipindi hiki cha siku chache zilizobaki mpaka tarehe 26 ambapo kampeni zao zitakuwa zinafungwa. Waendelee kuwa na subra na uvumilivu wakati wa kampeni ili ziishe kwa salama kama zilivyoanza. Lakini kwa kiasi kikubwa sisi kama wasimamizi, na kiwa mimi msimamizi mkuu pamoja na timu yangu, kwa kweli naendelea kuishukuru pia timu, sababu unapokuwa na timu nzuri, mimi niko mtulivu na nina amani kwamba ninapokuwa hata naongea na nyinyi hapa, kazi zinaendelea kwa maana za maandalizi. Tumefikia asilimia 95. Sasa asilimia 5 tuna hakika kesho jioni Jumapili tutakuwa tumeimaliza kila kitu, vifaa vyote tumevipata. Tunashukuru sana Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kutuletea vifaa, lakini na kutuletea fedha za kutosha ambazo zimetufanya tuwe na maandalizi mazuri ya kila kitu. Kwa ujumla, kwa upande wa mawakala pia tunawashukuru vyama vya siasa vimeshawasilisha majina ya mawakala wao, na sasa tuko kwenye maandalizi ya kuwaapisha, na zoezi la kuapisha litakuwa kesho panapo majaliwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunatumia nafasi hii pia kwa kuvikumbusha vyama vya siasa tulishakubaliana muda wa viapo, kwa hiyo wazingatie muda ili wasiingilie, wasiweze kuinterfere ama kuathiri ratiba zao. Kwa maana ya wasimamizi pia nimejiandaa.
Nashukuru na naomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda, kuwapa afya njema, ili siku ya kupiga kura basi vituo vyetu kwa ujumla tuna vituo 210. Wakati wa uandikishaji tulikuwa tuna vituo 190, lakini sasa tumepata vituo 20 vya ziada kulingana na hali ya uandikishaji niliyotoka kuisema, ili upigaji kura uweze kuwa wa mtiririko mzuri. Kwa hiyo tumeongezea hivyo vituo. Vituo vitafunguliwa saa 2 kama miongozo na kanuni zinavyotaka na vitafungwa saa 10, isipokuwa kama kwenye kituo kutakuwa kuna idadi kubwa ya watu mpaka saa 10 inafika, askari atakiwa kusimama nyuma ya mtu wa mwisho na upigaji kura wale wote ambao watakuwa kwenye mstari kwa wakati huo waweze kukamilisha zoezi la kupiga kura. Kwa ujumla hicho ndio ambacho nimewaitia. Tunaendelea kuwaomba muwape habari watu wananchi wetu waendelee kuwa na amani, lakini hata wakati wa kupiga kura timu yangu imejipanga kwamba uhesabu wa kura uwe katika hali ya uharaka na matokeo tuyatoe haraka kama ambavyo tumeongozwa na kuelekezwa na Mheshimiwa Waziri wetu, lakini na matarajio ya Mheshimiwa Rais na viongozi wetu wa juu, kwa maana ya kwamba matokeo yatoke haraka. Sisi wasimamizi, Mwenyezi Mungu tunamuomba atujalie tutende haki, na watu wote ambao wamejinadi basi kila mtu aende akachume matunda ambayo amepanda. Ni hayo tu ambayo niliona niwaite na kuwapasha habari. Asanteni sana. Karibuni kama kuna jambo la kupata ufafanuzi zaidi.
Mimi nilikuwa nataka kufahamu kama una takwimu halisi kuhusu wale wagombea, yaani labda CCM wako 90, CUF wako wawili, Chadema hivyo.
Ni kweli maeneo yetu karibu kila sehemu kwa idadi ambayo wagombea wamejitokeza, ni maeneo machache sana ambayo naweza nikasema, kwa mfano kata ya Mletele na kata ya Mshindo, Mwenge Mshindo ndio ambazo wagombea waliojitokeza pekee ni wa CCM. Tukiwajumlisha wote, bahati mbaya sijajumlisha wote kwa ujumla kabisa, lakini naweza nikakupa baada ya hapa kupata ile idadi kamili, lakini vyama vyote at least vimesimamisha. Sasa kwenye kundi la mchanganyiko unakuta CCM kama wamesimamisha watatu na Chadema wamesimamisha watatu. Kwa hiyo kwenye nafasi hiyo kwa kweli mimi navishukuru, yani competition itakuwa ni ya kutosha. Na maeneo mengi ambayo hakuna sehemu ambayo haijagombewa kimsingi, naweza nikasema hiyo. Kwa hiyo idadi kamili nitakupa.
Sawa, labda tusaidie sasa, kuna mitaa mingapi ambayo inakwenda kugombaniwa ndani ya manispaa?
Kama nilivyosema awali ni mitaa 94. Awali tulikuwa tuna mitaa 95, lakini baada ya GN kutoka imetupa mitaa 94. Ndio.
Kuna mapingamizi yoyote?
Yeah, yalikuwepo lakini yalishughulikiwa na tulishamaliza.
Hebu iweke vizuri hiyo kidogo, kama kulikuwa na pingamizi na mlichukua hatua gani, na kama pengine wale walikuwa wanapinga walishinda au hawakushinda, na sababu kubwa ni nini?
Mapingamizi yalikuwepo ya aina nyingi. Kwa kumbukumbu zangu ambazo nakumbuka, mapingamizi ambayo niliyaona, moja, kuna wagombea baadhi waliwekewa mapingamizi ya kwamba wamejitokeza kugombea lakini hawakuwa wameandikishwa. Na kwa kweli hayo mapingamizi yalithibitishwa na hawa wagombea waliweza kuondolewa, na kwa kweli hata walipokata rufaa kwenda kwenye kamati ya rufaa bado maamuzi yalisimama, na watu wao pia baada ya kusoma kanuni vizuri waliridhika kwamba kwa kweli walikosea kwenye eneo hilo. Kuna mtaa mmoja huko Tanga, lakini na hapa Misufini kwa kumbukumbu zangu, kati ya Misufini au Majengo. Lakini mapingamizi mengine yaliyokuwepo kwa kweli tuyashughulikia kwa haki, hayakuwa na uzito. Kwa hiyo sisi kama wasimamizi wa uchaguzi tuliyashughulikia kwa maana ya kama tulivyoelekezwa ama principles za 4R, vyama vyote vipewe nafasi ya kushiriki. Makosa madogo madogo kwa kweli ambayo yako curable ama yanatibika, yalitibika na pande zote ziliridhika. Kwa hiyo Mapingamizi ya watu walioondolewa kwa kweli ni hilo, hamna eneo jingine ambalo sisi kama wasimamizi tuliaona kwamba yana haki ya kuondoa wasimamizi.
Na uenguaji haukuwepo kutokana na sababu mbalimbali pengine za kuandika vibaya.
Uenguaji kama nilivyosema, uenguaji sisi hatukufanya uenguaji, yani kama kulikuwa kuna pingamizi ndio lililo mfanya. Na kuna wengine bahati mbaya nisahau kuambia, kuna wengine wachukua fomu afu akurudisha. Kwa hiyo huyo definitely alijengua yeye mwenyewe, lakini sisi kumwengua kwa sababu yote ambayo haiko kwenye kanuni, hapana, hatukufanya hivyo.